Twende moja kwa moja katika hadithi ambayo kwamba amepokea na Aisha alayha salam, wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanya ibada usiku mpaka hali ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanavimba miguu yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanya qiyamul layl, swala za usiku, mpaka hali ya kuwa miguu yake yanavimba. Na Aisha akafuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia, e Mtume wa Mungu, vipi unafanya hili na hakika kuwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishakusamehe madhambi yako yaliyotangulia na madhambi yako yanayokuja, vipi ufanye namna kama hii? Sikiliza jibu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyojibu na Aisha. Hakumwambia jambo lingine lolote, bali jibu dogo tu ambalo kwamba na Aisha mwenyewe aliridhika kwa kumwambia, afalam akuna abdan shakuran, hivi siwi mimi ni mja mwenye kushukuru? Hivi siwi mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mwenye kushukuru kwa ule ubora, kwa ule utukufu ambao kwamba amenipatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Shukrani yake ni ipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni kufanya wingi wa ibada, ni kufanya wingi katika yale mambo ambayo kwamba anaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio shukrani kubwa ambayo kwamba maashara almuslimin yataka sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia neema yoyote, amekujalia jambo lolote, amekujalia utukufu au amekujalia lolote ambalo kwamba ni zuri kwako, linapendeza kwako, basi fanya wingi wa kufanya ibada, fanya wingi wa kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio shukrani kubwa ambayo kwamba ataka ipelekewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hataki jengine wala si jambo jengine lolote isipokuwa ni kufanya wingi wa kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kufanya wingi wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.